Dodoma.
Fahari ya Watanzania.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wote ambao waliitikia ratiba ya maadhimisho haya, na mtafahamu ni maadhimisho ya miaka 62 tangu tupate uhuru. Kwa hiyo ni umri mkubwa kwa taifa letu, na tumepiga hatua kubwa sana ya maendeleo, na bado tunaendelea kupiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Kwa hiyo sehemu ya ratiba hiyo pia tulipanga kupanda miti, tukifahamu ya kwamba miti ni uhai, na misemo imekuwa ni mingi, tunza miti kutunze na kadhalika. Sasa miti pia utafahamu ni sehemu muhimu sana ya tiba. Kwa hiyo falsafa ya kupanda miti hapa inajienenda na hilo la kuweka mandhari ya hospitali ya wilaya ambayo ipo kwenye ujenzi katika namna ambayo itatoa tiba zote zile za kimatibabu, lakini pia za kimazingira, kwa maana maeneo au mazingira ya kuvutia ya hospitali, uwepo wa maua, uwepo wa miti ya vivuli, lakini pia miti lishe kwa maana ya miti ya matunda ambayo tutaipanda kwenye eneo hili. Kwa hiyo leo tumeshiriki kwenye zoezi la kupanda miti, tulijiwekea lengo la miti angalau 100, na tutafsiri vitu viwili vya msingi hapa. La kwanza, utaona kundi hili si kubwa, tulichagua makusudi kupanda miti hii na wakuu wa idara wa jiji la Dodoma, kwa sababu hata katika uumbaji wa Mungu wanaolima si wengi kama walaji. Anayepanda mti wa mwembe huwa ni mmoja, sio? Lakini matendo maembe yanayopatikana hapo wanakula watu wangapi? Wanakuwa in numbers na kwa miaka mingi. Kwa hiyo nataka tujenge pia tafsiri ya jambo hili kwamba watu waone umuhimu wa kutenda matendo ya kijamii pia yenye falsafa pana za namna hii. Tunapokuwa tumekuwa na uhuru wa kujitawala, tuwe pia na uhuru kwenye afya, watu wawe na afya ambazo zimetengemaa, ili kusudi ile kazi iendelee, watu wafanye kazi wakiwa na afya njema kabisa. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyuma yetu hapa mtaona ni msingi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Tumepokea tayari shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya mradi huu, na kazi imeanza. Tuko na changamoto kidogo ya maji kwenye eneo hili, na sisi tuliweka mradi huu pembeni kidogo ya mji makusudi, ili pia tuangalie zone hii ya ukanda wa Kizota Nala, ambao mtafahamu jirani hapa pana barabara ya pete ya mzunguko, lakini kuna ukanda wa viwanda pale Nala Industrial Park na viwanja karibu 240 pale tumevitenga, na tayari pana mradi mkubwa wa kiwanda cha mbolea cha Intracom kinachoajiri watu karibu 10,000 kwa mara moja. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia miaka 5 mbele, eneo hili litakuwa na watu wengi, na tusipokuwa na hatua za tahadhari za mapema, upo uwezekano itakapotokea dharura za kimatibabu eneo hili likawa kwenye changamoto. Kwa hiyo mjaribu kuwa proactive kuweka huduma hizi kwenye eneo hili, tukitambua kwamba upande wa pili, njia ya kuelekea Dar es Salaam tayari tuna miradi mingi kule, ukiondoa hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini tuna hospitali pia kubwa ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizi na kazi hapa inaendelea. Matarajio yetu kujenga jengo la ghorofa, kitu tumeanza na majengo ya awali yale ambayo yataanza kutoa huduma kadiri ya mtiririko wa fedha. Nitoe rai na nitoe wito kwa wanadodoma na jiji la Dodoma kuendelea kuiunga mkono serikali, lakini pia kuendelea tunaposherehekea uhuru wa nchi yetu kujitathmini na kutafakari tafsiri ya uhuru na kazi. Basi tunapoambiwa kazi iendelee, basi kila mtu aone umuhimu wa kufanya kazi. Huu ni msimu wa mvua, wale ambao ni wakulima wajielekeze kwenye kulima, kulima kwa tija. Serikali imeweka uratibu mzuri wa upatikanaji wa pembejeo. Nyinyi mnafahamu kuna daftari la kielektroniki la mkulima. Nimeona serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia ikitoa magari, ikitoa kompyuta, ikitoa laptops, ikitoa vifaa vya kazi kwa maafisa ugani na ikiwataka waende wawafikie wakulima, lakini pia ikitoa ruzuku ya pembejeo za kilimo. Sasa ili mtu aweze kunufaika na mambo yote haya, budi awe amejisajili kwenye daftari lile la mkulima na aweze kupata manufaa ambayo yamekusudiwa ya kupata pembejeo zenye bei ya punguzo kwa karibu 50% mpaka 60%, lakini pia mbolea ambayo ni rafiki na udongo wetu hii ya samadi inayotokana na kiwanda cha Intracom. Kwa hiyo niendelee kutoa rai hususan kwa wakulima kwa msimu huu kuchangamkia fursa ambayo ipo kwenye serikali, walime kwa tija, na ziada watakayoipata baada ya kulima kwa tija basi waielekeze kwenye kuwekeza katika maeneo mengine muhimu, hususan kwenye elimu za watoto wetu.